Anasema ana rajulun nabasha, mimi ni kijana mbaya duniani wa kufanya maasi. Nilifanya maasi mabaya katika maasi, nilikutana na maasi mabaya, ndio maana leo nalia. Niambie maasi yenyewe. Anasema nina miaka 7 nikimtaka mwanamke duniani, nikimkosa nitamfuata huko kwa kaburini. Saleni Mtume Muhammad. Nikimtaka mwanamke duniani nikimkosa nitamfuata kaburini, nitafukua, nitafanya mambo yangu. Na nimeendelea kufanya haya mpaka leo miaka 7. Lakini leo nilikutana na binti nilimtamani, nikamfuata makaburini. Nilipomaliza yule binti alifufuka na kuniambia maneno. Saleni Mtume Muhammad. Saleni Mtume Muhammad. Maneno gani? Anaambia wewe, mimi nimekufa, nilikuwa mtu mwema, lakini nilikuwa tahiri, sio mtu wa kufanya madhambi, na niliandaliwa kukutana na Mwenyezi Mungu nikiwa tahiri. Unanipa mimi, unaniondolea mimi tohara yangu, nitakutanaje na Mola wangu? Nitamwambia nini nikimuuliza? Yule kijana pale pale lilimwingia kitu kizito ndani ya moyo wake. Salini Mtume Muhammad. Akagundua nimefanya jambo baya, nifanyeje? Sema nikaamua sasa kulia kulia, nikufuate wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu ili unisaidie kwa dhambi hili. Mtume alisimama pale pale akamwambia, ibtaid anni, ondoka, wewe ni kijana mbaya duniani, wewe unakwenda motoni moja kwa moja. Salini Mtume Muhammad, wewe unakwenda motoni. Yule kijana alipoondoka pale akaingia porini na kulia, amelia amelia, ilifika mahala akapiga goti na kuweka kichwa chake chini, akaambia Mungu, nimemwendea mtume wako Muhammad, kwa madhambi nilionayo amenifukuza, na mimi ninajua nakwenda motoni, lakini nakuomba Mungu niunguze, niletee moto duniani kabla sijakutana na moto wako akhera. Salini Mtume Muhammad. Kama mtume kakataa, na kuomba mimi na kufuata wewe, hakuna mwingine zaidi ya wewe. Salini Mtume Muhammad. Mungu anamtuma Jibril, nenda kamfute mfate Muhammad, nenda kamfate Muhammad, muulize maswali. Wewe ndio unayeumba watu, wewe ndio unayetoa riziki, wewe. Akaendelea kuulizwa, kwa nini Mungu anasema mja wake kakupigia magoti, we mtume wake, alafu umemfukuza? Wewe unatoa pepo? Salini Mtume Muhammad, wewe unatoa pepo? Mrejesha yule kijana, tayari amenirejea mimi, nimemsamehe mja wake. Salini Mtume Muhammad. Mungu anasema amenijia mimi, tayari nilimsamehe mimi mja wangu. Yule ni mja amenirejea kiuhai, anamlilia Mwenyezi Mungu kwa ukweli, ukweli amenililia. Ndio ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Salini Mtume Muhammad. Ukiamua kufanya toba, Mungu anaijua hii toba ni ya kweli na hii sio ya kweli. Yule kijana Mungu alipotambua kweli alimwendea mtume kwa toba ya kweli, basi Mungu akaamua kumsamehe. Ndugu yangu,